Nimekuwa nikiwa kwenye maombi usiku na kawaida ya kuamka saa 9 kila siku, nimekuwa nikiomba sana. Mahitaji yaliyo mbele ni kwa ajili ya kanisa hili tu, na hata ukisema uchomeke jingine, unaona unajikuta umesharudi kule kule. Sasa maana yake kuna kitu ambacho Mungu anakufanyia kazi. Asanteni kwa kuja na kujitoa, lakini mwambie Mungu, nataka nisije bure, nije kwa tija, niondoke na kitu kinachonisaidia. Tunasema mambo mawili kabla sijaendelea kuhudumu. La kwanza, Jumamosi nitaomba mje na watoto wenu. Nataka tufanye maombi fulani kwa ajili ya familia pia. Usiache mwanao nyumbani, najua hawaendi shuleni, ndio maana nimetegea hapo kwa sababu wapo nyumbani. Ukiwaacha basi umetaka wewe, lakini kuna maombi maalum sana ya kufanya na utaona kuna kitu fulani kinaenda kutokea. Kwa hiyo usiwaache, ambatana nao, njoo nao, na ikiwezekana kaa nao, itakuwa heri, maana tutaanza kuomba, kila mtu atakuwa anatoa maelekezo, kila mtu atakuwa anaombea watoto wake. Atakwambia uombee nini. Kuna vitu wakati utakuwa unasema, ulimwengu wa roho nao utakuwa active kupokea taarifa kutoka kwa yale unayosema. Utaona kuna vitu vinatokea. Bwana asifiwe. Jambo la lingine la pili, jambo jingine ni kwamba ili somo ni refu kama nilivyosema jana, kuna vitini vyake ambavyo vipo, huwa na kawaida ya kuviandaa kwa wale watakaohitaji. Ndio Baba Lole ataorodhesha ile orodha ambao mnahitaji, ni shilingi 3,000 kitini hicho. Kwa hiyo ukihitaji somo lote kabisa unalipata, kwa sababu hata robo sitafika kufundisha, hata robo sifiki kwa hatua nayoenda sasa. Naona ili ulipate lote zima kwenye kitini. Kwa hiyo ukijisikia hivyo itakuwa jambo la heri, na ni leo na kesho tu jioni nitapata taarifa ya waliojiorodhesha. Jumamosi nafanyia kazi. Mungu awabariki sana. Naomba moja kwa moja bila kupoteza muda sana twende kwenye pointi ya leo. Tunaendelea na somo letu Mkristo na vita ya viti vya enzi vya shetani. Tulishaanza jana kuangalia mahali viti vya enzi vya shetani huwa vinaketishwa na kumsumbua mwanadamu au kumuinda mwanadamu ili kumnasa na kumharibia hatima yake. Tukasema eneo moja jana, tulijifunza viti vya enzi katika ufahamu ama ubongo. Tukasema katika ile Efeso 4 nafikiri 17 mpaka 18, kanisa la Efeso wanaelezwa kwamba wasienende kama mataifa wale ambao akili zao zimetiwa giza. Zimetiwa giza maana yake ni nini? Maana yake ndani ya akili kuna kitu kimesimama kuharibu akili. Giza, tafsiri ya giza maana yake unazungumza utawala wa shetani. Giza, utawala wa shetani. Na mnakumbuka pale mwanzo wakati Mungu anaumba palitokea giza na Roho Mtakatifu akawa hana cha kufanya. Maana yake inaashiria nini? Popote ambapo pana giza, popote ambapo ufalme wa adui upo, Roho Mtakatifu huwa haendeshi mambo, anakaa pembeni. Popote pale. Unaweza ukawa unaomba Roho Mtakatifu aendeshe mambo, lakini pale ambapo unapaombea pametawaliwa na ufalme mwingine, Roho Mtakatifu hawezi kufanya kitu. Kwa hiyo utashangaa mambo yanazidi kuharibika kwa sababu Roho Mtakatifu hafanyi kazi kwenye giza. Mungu aliposema iwe nuru, ikawa nuru. Baada ya hapo vitu vikaanza kutokea. Maana yake Roho Mtakatifu akaingia kazi kuumba, vinaanza kutokea. Atusaidie Yesu. Sasa akili kama inatiwa giza, maana yake ni wazi kwamba akili haitafanya kazi. Inaweza ikawepo akili isiyokusaidia kabisa, lakini ipo haikusaidii. Ama akili inawekewa barrier ndani ya mtu kwamba huu ni mpaka, inawekewa limitation kwamba iishie hapa, lakini ipo unayo. Maana yake adui anaingiza utawala wake kuzuia. Atusaidie Yesu. Sasa kuna watu wengi wamekosa matokeo kwa sababu ufahamu wao umeshikiliwa na adui. Kwa mfano, leo akili ya mtu au tukamhurumia mtu mmoja mwenye shida, labda tukasema huyu ndugu yetu ana shida, tumchangie, mnampatia bilioni 1 au chini ya hapo au zaidi ya hapo pia. Mkimchangia, mkimpa, kama kinachoenda kuendesha ile fedha ili izalishe hakiko sawa, maana yake ni hapo.
Baada ya mwezi mmoja, wiki moja, mbili, siku tatu, siku hiyo hiyo hana kitu. Kwa hiyo tatizo sio mtu kuchangiwa, tatizo ni akili iliyofungwa. Lipi la kushughulikia, kumchangia mtu au kumsaidia afunguliwe ufahamu? Sasa shetani ametumia sana akili hii kufunga watu wengi kanisani. Wengi wanafungwa, wengi mna vitu Mungu ameweka ndani yenu, lakini akili isipojitambua akili, huwezi kuviendesha vile vitu, huwezi kuviendesha. Maana yake ufahamu ume expire ufahamu. Mungu atusaidie. Kwa hiyo hiyo nilikuwa narudia rudia tu kidogo, na niliwaambia jana ni muhimu sana kuombea mtu anaitwa kiongozi. Kiongozi lazima uombee maeneo mawili makubwa: mlinzi kwenye ufahamu, mlinzi kwenye kinywa chake. Vitu viwili vya muhimu sana. Maana kiongozi akisema kuongea, kauli yake ni sheria, kauli yake ni dira. Sasa kama ufahamu wake unatawaliwa na kiti cha enzi cha adui, maana yake akisimama atatuletea toka nayo na nini na kile kiti ambacho kinamdrive akili yake. Atusaidie Yesu. Sasa leo naomba niende point nyingine. Leo tujifunze hiki kiti cha pili, nani, eneo la pili, alafu tutafanyia maombi. Kama tutapata muda huko mwishoni tutaendelea, maana kuna maeneo manne. Sasa leo tuko eneo la pili. Kiti cha enzi cha shetani. Kiti cha enzi cha shetani juu ya vitu. Juu ya vitu. Kiti cha enzi cha shetani juu ya vitu. Tunaangalia mahali ambapo shetani anaweza akasimika utawala wake na akaanza kutesa watu, akaanza kutesa maisha ya watu, akaanza kutesa, kuzuia hatima ya watu. Okay, asante. Nilikuwa nanong'oneza kiongozi kidogo. Kiti cha enzi cha shetani juu ya vitu. Mfano, unaweza akaleta kiti kuzuia utulivu ili anachokifundisha kisieleweke. Kwa hiyo naombeni utulivu pia tukija hapa. Sikose kuzijua ila zake. Naomba utulivu sana, shemasi nisaidie hilo. Watu watulie. Vitu mfano vyakula mkato, mavazi mkato, fedha mkato, biashara mkato, kazi na kadhalika. Kazi na kadhalika. Kazi na kadhalika. Kazi na kadhalika. Atusaidie Yesu. Kuna eneo jingine ambalo linatesa ni hili. Naomba unisikilize vizuri sana kabla kuja kujifunza, hata kutoka hata nje ikiwezekana. Maana ukitoka unapitwa kabisa, unapitwa. Wafalme wa Pili sura ya 4. Wafalme wa Pili sura ya 4. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 38 hadi wa 40. Mstari wa 38 hadi wa 40. Andika mara moja chap, alafu fungua haraka tusome hapo. Tusome hapo. Naomba kwa pamoja tusome 1 2 3.
Elisha akafika Gilgali, na kulikuwa na njaa katika nchi, na hao wana wa manabii walikuwa wakikaa mbele yake.
Bwana asifiwe. Nyinyi mnaokimbia msikimbie sana bwana. Twendeni pamoja. Najua tumesoma shule mbalimbali, lakini twendeni pamoja. 1 2 3. Elisha akafika Gilgali tena, na kulikuwa na njaa katika nchi, na hao wana wa manabii walikuwa wakikaa mbele yake. Akamwambia mtumishi wake, teleka sufuria kubwa uwapikie wana wa manabii. 39.
Na mmoja wao akaenda nje kondeni ili kuchuma mboga. Sema kuchuma mboga. Yaliyotokea, tuendelee. Akaona mtango mwitu. Sema mtango mwitu kwenye mboga, mtango mwitu, yani iko pamoja na mboga. Nini alifanya? Tuendelee kidogo. Akayachuma matango mwitu hata nguo yake ikawa imejaa, akayapasua pasua sufuriani. Matango mwitu hayo, kwa maana hawakuyajua wale watu, hawakuyajua. 40. Basi wakawapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele. Sema wakapiga kelele, wakasema mauti imo sufuriani, mtu wa Mungu, wala hawakuweza kula. Mauti, sema mauti sufuriani. Sema ufalme wa giza ndani ya sufuria. Sema ufalme wa ibilisi ndani ya chakula. Ulishawahi kujiuliza kwamba kwa nini wakati mwingine kuna magonjwa yanatokana na vyakula? Wewe kujiuliza? Shetani pia hutumia vyakula, hutumia pia vitu vya kawaida kabisa. Anapitia hivyo vitu, wewe unavitumia, na mara kwa mara, kama unaandika andika hivi, mara kwa mara, alama ya nyota hapo, andika sio, mara kwa mara shetani hutumia vitu tunavyovitumia sana, hutumia vitu tunavyovitumia sana. Hao watu yamkini siku nyingine labda walikula, ilikuwa ndio chombo cha kupikia, lakini siku hiyo ufalme wa giza umeingia ndani ya sufuria kutaka kuwamaliza. Ashukuriwe Mungu, mtumishi wa Mungu alikuwepo pale akalitatua. Soma mstari wa 41. Akamwambia leteni unga. Sasa nini akafanya? La kufanya mambo yakawa mazuri. Ni mara ngapi uliwahi kujiuliza kwamba matatizo yanayotokea yanatokana na nini? Uliwahi kujiuliza? Hujawahi kujiuliza? Sasa nataka nikufundishe kitu kipya. Vitu unavyovitumia sana mara kwa mara, adui anaweza akatumia hivyo kuingiza ndani yako tatizo kwenye maisha yako. Niliwaambia jana na juzi, maisha ya Kristo yanawindwa sana sana, yanafuatiliwa sana. Andika namba moja ya kiroho, sentensi ndefu kidogo, kwa hiyo jitie bidii ya kuandika. Tupende pamoja sasa. Shetani anaweza kuwatumia mawakala zake. Shetani anaweza kuwatumia mawakala zake kukuwekea kwa siri kiti cha enzi cha kishetani. Kukuwekea kwa siri kiti cha enzi cha kishetani. Kwa hiyo mtu anasema huyu anaumwa si nini? Niliwahi kuomba na dada mmoja ameambiwa ana shida ya kansa. Anataka mkate kidole. Akasema hapana ukate. Roho Mtakatifu akaniambia hiyo sio kansa unayofikiri. Kansa imesimama tu, lakini kuna nguvu nyingine inayosababisha kansa hiyo, ambayo ikipigwa hiyo kansa inapotea. Na kwa hiyo tukawa tumeomba, tulipoingia kwenye maombi tukaomba, tukasikia kabisa kishindo kikuu siku moja kwenye maombi. Tukasikia kabisa kama hali fulani ndani, mshindo mkuu unapita, kama mtetemeko ndani. Tukajua kazi imeisha, kile kiti kimeanguka. Yule dada tangu siku ile akapona. Hakuna cha kansa wala nini. Ulikuwa unapambana hospitalini, matatizo mengine kumbe sio. Yanatakiwa shughulikiwa rohoni zaidi. Sikatai kwenda hospitali, lakini kuna mengine pia jifunze. Nenda hospitali ndio, lakini pia kiroho jizatiti pia hapo. Kuna mengine chanzo chake ni vita vya rohoni ambavyo huwezi kutatua hospitalini, huwezi kutatua kwenye vikao. Hiyo vinatatuliwa mahali pa baraza la Bwana. Naingia pale, mwambia Mungu, tazama hapo hapo kuna majibu yako. Aketie mahali pa juu, maandiko yanasema aketie mahali pa juu Huyo hawezi kuaibika. Kiketi kwenye hilo baraza la mahali pa juu, unamwambia Mungu juu ya mambo yako, huwezi kuaibika. Ni swala la muda tu. Atusaidie Yesu. Kukuwekea kwa siri kiti cha enzi cha kishetani kato kwenye vile vitu unavyovitumia. Kwenye vile vitu unavyovitumia. Kwa hiyo kuna magonjwa mengine mmeyaokota kupitia vyakula vyakula, nguo unazovaa na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwenye vile vitu unavyovitumia ili aweze kukunasa na kukuharibia hatima yako. Ili aweze kukunasa na kukuharibia hatima yako. Nilikuwa Tabora, nafanya semina kwa askofu wa jimbo nafikiri. Kanisani kama hicho. Binti mmoja alikuwa na mapepo ya hatari. Pepo ya hatari. Huyo binti sasa hivi mapepo yanarudi na yanarudi yaani ilikuwa ni kizaazaa pale ndani, kizaazaa. Piga watu mpaka makofi. Ilikuwa kizaazaa. Yakivurumuka ni balaa. Sema hii sio kawaida hii nguvu. Akaja pale kwa bishop, kwa tunakaa wakati niko pale, tulikuwa na huduma ya wiki nzima. Ni mdogo mdogo tu, lakini ana nguvu ya hatari. Sasa nikapata muda wa kuongea naye. Na nilipoongea naye, Roho Mtakatifu akanisukuma, hebu muulize kuna kitu gani alipokea. Akaniambia kwa kweli nilikuwa na mtu mmoja sio kama kunichumbia, kanipa zawadi. Kaongea ongea mengi kidogo. Wakati tumeendelea hivyo, nikaweka mikono ya kuomba juu yake. Nimetamka neno na kufarakanisha na kile kilicho kwenye ile zawadi. Pepo likalipuka tena, maana nikajua hapa ndio penyewe. Kwa nini Roho Mtakatifu aniambie muulize kitu gani alipewa? Na akaniambia kuna nguo fulani nilipewa. Huyo mtu anataka kumchumbia. Unajua wewe niwaambie mabinti, mnapokea pokea zawadi sana. Vya bure vinaua. Vya bei rahisi vinakuua kimya kimya. Ukipokea kitu utalipia. Hakuna ambacho unaweza ukapokea usilipie. Yule binti tukamwambia sasa kitu gani hicho, akataja ile tulichoma na kutamka neno. Tangu siku ile akafunguliwa mapepo na hamna. Pokea vitu ndio vinakutesa. Wakati ambao mapepo leo yanarudi, kesho yanarudi. Hiyo biashara hapana, hapana. Inawezekana kabisa kuna maagano fulani ambayo kupitia vitu ambavyo unavitumia wewe. Kwa hiyo unamwombea mtu hata haponi. Kumbe kuna kitu cha enzi kwenye kitu fulani alipokea. Inawezekana ukawa unajua ama hata hujui. Mara nyingi hata hamjui. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kuna kule Dar es Salaam kuna ndugu yangu mmoja, binamu yangu. Mke wake yupo kule Dar es Salaam, alizaa watoto wanne. Kwenye mtandao wa Facebook kama waga mnaona watoto fulani wanne hivi, wanapost wanne mapacha wanne. Za kupata shida kweli kweli. Ilikuwa ni hatari. Tarehe 4 mwezi wa 4 saa 4 Jumanne mwezi wa 4, kila kitu ilikuwa ni 4 4 4 4 4 4 4, wakaja wanne. Sasa wakatafuta mfanyakazi kwa nia njema kabisa wakamleta. Na hapo naomba msikilize vizuri. Wengi mnaokota wafanyakazi kokote. Mnatafuta matatizo. Ni bora tu mkae wenyewe. Shapata kesi nyingi sana. Yule binti alikuja, kumbe ni mshirikina. Siku moja mama ameenda kazini, bahati nzuri alikuwa yuko very active ulimwengu wa roho. Yuko vizuri rohoni sana. Alipoenda kule kazini kakosa amani kabisa. Watoto wake nasikia uchungu. Kumbe yule binti katafuta yale maziwa, kachukua ile dawa aliyopewa kwao ili awaue, watoe sadaka hao watoto wote wanne, wanyoshe yale maziwa wanywe wafu wote wafe. Kaweka kwenye maziwa, kachanganya. Changanya, kachanganya, kapiga, kapiga. Sumu kali. Kwa kichwa, yaani misali moja wapo duniani. Yule mama sababu yuko active roho, antena ikanasa hiyo taarifa. Akampa roho, bwana kuna moja mbili tatu inaendelea kule. Kuna Cha enzi ndani ya maziwa ambayo anapewa mtoto wako baada ya dakika chache. Kapiga simu akamwambia, mmewapa watoto chakula eh? Hebu usiwape maziwa, ngojeni kwanza nije. Msiwape maziwa wala juisi, ngojeni kwanza nije. Kapiga simu. Maana mjadala anajiandaa kama dakika moja mbili kuwapa, ameshawakalisha. Hey. Yaani tulikuwa tunapata msiba mkubwa, balaa. Alipofika nyumbani, kaweka na mizigo yake, kaenda kwenye maziwa, kafungua ile friji kuangalia maziwa, hayaelewi yale maziwa, kama kuna hali vitu fulani vyeusi vyeusi. Kamuuliza, umeweka nini kwenye maziwa? Naomba uniambie umeweka nini, vinginevyo nitakutandika. Alipoona kutandikwa akasema, kwa kweli mimi nilipewa dawa moja mbili hivi na hivi na hivi na hivi. Wapi? Kwetu. Alipoona hivyo akamwambia, sasa wanidai shilingi ngapi? Unidai, nakupa mshahara wa miezi miwili, huu sasa hivi na huyu mwingine unaokuja. Huu hapa, naomba leo leo fungasha vitu vyako uondoke. Kawapigia ndugu zake simu. Kwa sababu ya moja mbili tatu nimeamua kuvunja huo mkataba, aondoke. Swali nikuulize, huyu mama kilichomsaidia kuzuia hiyo mauti nini? Yeah. Lakini angalizo, angalizo, nyuma yake wengine wanatumika kukifanya kiti cha enzi kia drive maisha yako, kiaendeshe maisha yako. Namba mbili ya kiroho, kuna watu wengi wamekwama katika mambo kwa kuwa tu hawakutambua hila hii ya adui inayopandwa kupitia vitu. Kuna watu wengi wamekwama katika mambo kwa kuwa tu hawakutambua hila hii ya adui inayopandwa kupitia vitu. Ndugu yangu, usipotambua hivi vitu ambavyo tunatumia mara kwa mara ni hatari sana, ni hatari sana, ni hatari mno mno, ni hatari mno. Unaweza ukakwama kwenye eneo fulani. Wakati mwingine hivi vitu pia vinatamkiwa maagano. Kwa mfano, anataka ili nimfanye mama askofu kuwa mgonjwa mgonjwa tu, ngoja nikamnunulie kitenge. Ananunua kitenge, anapeleka kwa mganga wake, kinatamkiwa neno na kafara inafanyika, kinatamkiwa labda akishapokea moja mbili tatu itokee. Wewe unapokea tu, kumbe kuna kakiti. Baada ya kuwa tu umepokea, ukishapokea kile kiti kinaanza kufanya kazi ya utawala kama kilivyopewa maelekezo. Kwa hiyo unashangaa, unaweza ukawezwa na shetani kupitia vitu ambavyo unavipokea. Unajua, Mungu atusaidie watumishi, tuna hatari kubwa sana, tuna hatari kubwa sana sana. Maana hata washirika walioko kanisani sio wote mmeokoka. Kuna mapagani mengi tu, mengi tu mapagani. Mengine anakuja ili kuua mchungaji. Sio wachungaji wengi tu ambao wameuawa na washirika. Mwingine anakuja ili kuzuia ufahamu wa mchungaji. Sasa akiona vipi anajua, mimi niweze ninunulie kitu fulani. Nifuatilie hili somo huko chini. Unatakiwa ufanye nini? Wewe fuatilia tu. Na mimi nataka leo ujifunze pointi afu tuombe. Kuna vitu Mungu anafanya. Wangapi mmeshawahi kupewa vitu? Ni wote tu, ni wote. Ni wangapi? Wote tu. Kwani hata dukani ukienda kununua kwa sababu unapewa. Kama kina maagano sababu unapewa. Na ndio maana moja ya kuombea chakula, kama mlikuwa mjui, moja ya kuombea chakula, point moja kubwa sana ni kutakasa ile chakula. Maana hujui inapotokea. Sio jikoni tu. Msiangalie jikoni, ametoa wapi wewe wa jikoni? Sokoni. Huyo sokoni ametoa wapi? Huyo mkulima ni mchawi fulani hivi. Yanasambaza mchele Mwanza nzima. Sasa wakishakula huu wali, yale majinga yote. Alafu ndio umemwagwa Mwanza nzima. Au Manyara yote, au Kilimanjaro yote, au Tabora yote na kadhalika. Kwa hiyo unaposema kuombea chakula ni masafa marefu, sio mafupi unayofikiria wewe. Akianzia jikoni bali hata pale kinakolimiwa kwenye ardhi ambayo kunalimiwa kuna maagano gani pia?
Ni sababu moja muhimu sana. Na ndio maana tunaombea. Tunaombea, wewe unaombeaje chakula? Hebu omba.
Mungu Baba,
Jamani, msikilize mtu, kila mtu hapa anakula. Na karibu.
Mungu Baba, naomba ukibariki chakula hiki, kitakase kwa jina la Yesu.
Vitu vingapi hapo amemwambia Mungu? Sasa mimi niwaambieni, huwezi kubariki kama hujatakasa. Kosa mnakosea. Kitakaswe, kibarikiwe. Ndio point iko hiyo. Saisha maombi yako. Na hey, Mungu bariki chakula ukitakasa. Kinaanza Mungu hawezi kubariki kama kuna shida. Lazima atakase kwanza ndiye. Sisi naongea na watu hapa ndani. Na ndio maana hata wewe Mungu hawezi kubariki kama kuna vitu vimekushikilia. Lazima viondoke alafu ndio ubarikiwe. Na chakula kama kuna likitu kwenye chakula hivyo, liangushwe kwa kutakasa chakula kile. Kutakasa maana yake ni kufagia chochote kilicho kinyume hapo kwenye chakula. Na wengine simpige makofi msindikize, kwani amekosea. Kwa hiyo kuombea kuna muhimu sana tu, sana tu, sana tu. Kwa kama mkulaji chakula kama unaombea kwa sababu kuu mbili. Bwana Yesu, takasa chakula hiki kwa damu yako na ukibariki katika jina lako. Amen. Nimetoka. Pointi mbili muhimu sana. Haya mengine si wabariki na waliopika, wabariki na watu gani, wabariki na watu gani. Waombe maombi maalum, sio unapitisha pitisha hapa. Hapo ni chakula tunataka kula. Kaenda mtu mmoja anaombea chakula. Baba, bariki chakula hiki, bariki hii nyumba. Mungu wa mbinguni. Tutaanza kula wewe unaomba. Bariki hii nyumba na waliopika na nafasi yao bariki. Bwana bariki na mifugo yao. Jamani, saa ya kula sio kubariki mifugo. Ndio mama mko hapa mna sala ndefu. Nikija kwako nikisikia unaomba mama Malonde namna hiyo, kesho yako utafungua chakula kibakia nusu. Maana naanza mapema tu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo pointi hizo mbili nataka tu nikusaidie. Wakati mwingine unaweza ukaletewa. Sasa nikufundishe. Chochote ukipokea, fanya maombi ya aina hizi. Chochote, hata kama mpendo unamwamini sana. Bwana mtu wa kuamini hapa duniani ni Yesu Kristo pekee. Hao wengine hamna, wanabadilika. Huwezi kujua leo ni mzuri, kesho anabadilika. Nikishakupa zawadi, hata mimi nahubiri hapa, huwezi kujua pengine ni mchawi pia. Bwana niangalia. Kwani wachawi wahubiri hawapo? Hebu nipe mimi, wewe ndio nipe. Ukanipa, ukishanipa, sasa Bwana Yesu asante. Naomba utakase kwa damu yako zawadi hii. Na umbariki pia aliyefanya, iwe kwa utukufu wako. Amen. Pointi mbili kubwa. Natakasa na aliyenitolea abarikiwe. Mimi na nia njema kwa kama na nia mbaya yeye, hiyo hainihusu. Maandiko yanasema barikini wala msibiri, mimi nambariki. Ukimbariki na nia mbaya ndio kusema kwamba umempalia makaa. Unajua nawafundisha ukomavu wa rohoni. Bwana asifiwe. Wengi mnapokea sasa, asante, inaishia hapo hapo. Asante, utabeba mkosi, wewe sema tu asante. Mimi hata kama ukinipa hapa, ikifika nyumbani lazima itamkiwe neno. Siwezi kujua wangapi ambao walikuwa na nia njema na hiyo. Kuna wengine anaangalia anachukia kweli. Nilienda kanisa moja wakaenda kunipa debe tatu za mchele. Kanisa ikawa vita kweli. Mtu fulani tu vita kweli. Vita kweli. Kase akaongea akiongea kila akija wanampa mchele. Kaongea kumbe issue ni mchele bwana. Issue ni mchele. Wewe kujua pia mwingine nia yake sio nzuri. Atusaidie Yesu. Tuendelee mbele kidogo. Korinto wa pili 2:11. Korinto wa pili 2:11. Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Fikra maana yake mawazo yake. Fikra maana yake mpango wake. Fikra maana yake ujanja ujanja wake. Fikra za shetani. Hatukosi kufahamu ujanja ujanja wake, mawazo yake. Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 11. Jitahidi kuelewa, lakini inatakiwa iwe inakata kama wembe, maana wewe ni kijana. Asifiwe Yesu. Asifiwe sana. Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi. Mtu wa roho Hivi usikose kufahamu hila, usikose kufahamu hila. Sasa kuna wengine, unajua wakati mwingine mume wako anaweza akaenda sehemu fulani akapewa chakula kikawekewa kiti fulani, dawa fulani, imetamkiwa neno kwamba akishakula hicho chakula asipende chakula chako. Unaonaje? Unaona vizuri? Sio nzuri eh? Naona kinachotokea akishapewa unaanza kuona upepo unaanza kushuka hapo nyumbani. Chakula chako tena akijali, hathamini ya nyumbani, hata hana muda wa nyumbani. Kumbe amekamatwa mahali. Ni wa kanisani kabisa, lakini kuna mtu fulani limemkamata. Unajua ukipendana sana, kuna mtu mwingine hafurahii, anakuwa na wawinda. Unajua anakuja kula hapa, ngoja. Unajua la kumfanya. Atusaidie Yesu. Tayari? Hey, kiti cha enzi cha shetani kikikaa juu ya kitu fulani unachokitumia au unachokimiliki. Kiti cha enzi cha shetani kikikaa juu ya kitu fulani unachokitumia au kukimiliki, mkate, kitu hicho kitaanza kukukataa. Nirudie. Kiti cha enzi cha shetani kikikaa juu ya kitu fulani unachokitumia au kukimiliki au unachokimiliki, kitu hicho kitaanza kukukataa. Hata kama kilikuwa hicho kitu kinakufurahisha, kilikuwa kinakupendezesha, kinaanza kukukataa. Kukataa kabisa. Mara unakosa amani ya hapo nyumbani. Kwa sababu gani? Kuna kiti kimekaa. Ulikuwa unapenda, unakosa amani nyumbani kwako, unakosa amani. Kila ukifika pale, wewe unapata mashaka, wasiwasi, huna furaha. Kuna kitu kimekaa pale. Nilikuwa na mama mmoja mwalimu kule Babati, akaniambia amejenga nyumba Morogoro, lakini hakuna mtu ambaye anaenda kupangisha pale. Maeneo mengine watu nyumba zinapangishwa, lakini pale hamna. Akaniambia, mtumishi, nafanyaje? Nikamwambia hiyo nyumba iko eneo gani? Akanitajia. Akasema sasa ngoja tuombe. Wakati naomba, Roho Mtakatifu akanikumbusha kuna kiti kwenye hiyo ardhi kimeshikilia hiyo nyumba, kwamba kila anayeingia hapo lazima aharibikiwe. Kwa hiyo watu wakiwa wakinusa hatari hiyo kwenye ulimwengu wa roho wanapakimbia, hawapataki hapo. Tukaingia kwenye maombi kushughulika, angusha hicho kiti, angusha hicho kiti, bomoa, haribu. Baada ya wiki moja nikamwambia Mungu atafanya kitu. Baada ya wiki moja akanipigia, tumepata mtu alikaa miaka zaidi ya 5, hamna mtu, hamna. Kiti cha enzi kishashikilia biashara yako, watu hawatakuja, wateja hawatakuja. Kiti cha enzi cha shetani kikishashikilia mahali pako pa kazi unayofanya, utaanza kukosa amani pale, utaanza kuinukiwa, kupigwa vita. Na sio kama una dhambi, ni kiti kile kiko pale. Nini ufanye? Lazima kiangushwe. Kama kitaendelea kuwepo, utakimbia wewe hapo, lazima uondoke wewe. Mpango wa shetani, kumbukeni, nimewaambia, hana urafiki na aliyeokoka, ni adui, ni adui kabisa. Kuna wengine maeneo ambayo mnaishi yana vita, hiyo nyumba mnaokaa kuna vita. Siku moja Mungu alitubariki nyumba fulani hapa tulipata huko Kishiri. Sasa tukaenda kuomba na Mchungaji William Zinduka. Tukaenda kuomba usiku, asema mashambulizi makubwa makali, akasikia. Akasema kuna vita pale. Sasa mimi nilichokiona na yeye akaona vile vile. Kesho yake nikaenda, nimebadilisha design ya kuomba. Nikakamata ardhi na viti vya enzi nikavunja vunja. Unajua nimevunja vunja? Nilikuta ni kama kichaa fulani ambayo sikielewi. Navunja lakini najua ambacho nafanya roho. Kuna watu maeneo yanawatesa, hamjayashughulikia, yamebeba viti vya enzi vya kishetani. Kuna roho za mauti, Kwenye viti vya enzi ya kishetani hapo ulipo. Mwaka jana, kama sio mwaka juzi, mwaka jana nafikiri, nikamchukua ndugu yangu mmoja upande wa Ujombani huku, kuna misiba ya ajabu ajabu. Nikamwambia twende kwenye eneo. Tulienda tukatamka neno kwenye hiyo ardhi. Tukaenda mpaka kwenye makaburi. Tukasema sasa, ewe ardhi, hao waliochukuliwa, kama kuna kuchukuliwa ovyo ovyo ni hao mwisho. Hao waliobaki hai hakuna atakayekuja hapo ovyo ovyo. Kasema tukatamka, tukatamka, tukatamka. Ilikuwa karibu kila mwaka kuna tukio linatokea. Mwaka jana halijatokea. Na mwaka huu naamini halitokei. Tulipiga stop, sema hapana. Kuna mtu mmoja alikuwa anatusumbua sana kwenye familia. Yaani kwenye viti vya enzi. Siku moja wakamwona mchana kweupe, abeba ndoo ya maji huko makaburini, eti ananawa. Okay, nikasema mwacheni. Mimi nikacheka fulani, nikasema okay, kuna maagano hapo yapo, kuna vitu anatamka hapo. Huyu si wa kuacha. Tukaenda tukavunja na kuharibu kila kilichotamkwa hapo na yeye yanayofanyika hapo. Kuna watu wamechezea maeneo yenu. Kuna watu wamechezea vitu vyenu. Wangapi mnafua nguo? Si mnazianika na wengine mmezianika mmeziacha. Mchawi akitaka kuja anaweza kuichukua hiyo nguo akaenda akaifanyia anavyotaka. Baadaye ukaikuta nguo fulani sioni. Anangojea siku nyingine ufue hapo airudishi. Unaikosa uipate kabisa. Mimi kuna nguo zangu kadhaa zilipotea mpaka leo hata sijui zilipotelea wapi. Nikasema zikirudi nitafanya maamuzi magumu sana. Na sisi watumishi tunaenda kuhudumu maeneo mbalimbali. Ukienda huko, anapewa nguo yako fulani. Mimi nataka nijue nani anafua nguo za kwangu. Ndio msimamo wangu ulipo. Kabisa kabisa. Kabisa ndio msimamo ambao nilionao. Tuliwahi kwenda na Yusto kuhudumu sehemu fulani nje ya nchi. Tumefika hata vyakula mimi vikanishinda. Bahati nzuri mama mmoja wa Tanzania akaja, tukawa tunaongea tabadilishana, akasema yaani mtumishi Mungu ni wachawi kweli. Akasema okay, basi wewe utakuwa unafanya kila kitu. Utakuwa unafua nguo, utakuwa unapika, na unapika mapishi ya kule Tanzania. Jamani, Tanzania tumebarikiwa, mapishi yetu mazuri mno. Yaani safi. Tunakula ugali mzuri tu. Ila kule Manyara ugali wao ni mgumu kula nyinyi watu wa huku, lakini sisi tunauzoea hivyo hivyo kidogo ni shida, lakini mapishi ya Tanzania kwa ujumla ni mazuri. Ukienda maeneo mengine, Na ukienda unakumbuka Tanzania, cha kwanza chakula. Chakula wala sio kingine, chakula. Haya, tuendelee kidogo. Sasa unafua nguo zako pale, mama Baole huko huko umefua nguo zako, ambaye nyumbani hamna mtu, tuko kwenye kamba. Watafanya wanavyotaka. Wanavyotaka tu. Utachezea. Baadaye unakuja unavaa. Ukivaa masi mwili unawasha, mara kumbe ndio ile kiti kinafanya kazi. Baadaye si majipu, baadaye nalazwa, kumbe kile kiti kinafanya kazi. Tukiombea pona, kuna maagano hayavunjwi kwa maombi ya kawaida. Hakuna maagano yanavunjwa kwa maombi ya kawaida. Hiyo kitu haipo. Taombea mno, hiyo kitu haipo. Maombi ya kawaida hapana, ni maombi yanayovunja agano lililopo, ambayo ndio yanasababisha matatizo yatokee. Tuko pamoja? Andika kwenye mabano hivi: kitaanza vita na wewe, kitaanza kukimbia. Kitaanza vita na wewe, kitaanza kukukimbia. Kitaanza vita na wewe, kitaanza kukukimbia. Kukimbia mabano. Hiyo tu kwenye angalizo. Kwa hiyo ili ujue kwamba kuna kiti cha enzi cha kishetani mahali, kile ambacho ulikuwa ukipenda sana, moyo unaanza kukataa. Chenyewe kinakukataa na wewe unakikataa. Yaani mnakataana. Sasa ukifika kwenye hiyo nyumba huna amani, na hiyo nyumba haina amani na wewe. Kila mtu ana amani na mwenzake. Kuna kiti kinawagonganisha. Mkifika, kuna wakati mnafikia pale ndani hamuelewani. Kuna kiti kinaendesha. Kumbukeni niliwaambia mpango wa shetani, kiti chake cha enzi kikiwa sehemu fulani kina control mambo. Kinyume na Mungu. Huwezi kutegemea amani mahali ambapo kiti kipo. Huwezi. Huwezi kabisa. Kuna mtu Mtumishi mmoja alienda mahali kufanya huduma. Alipofika kahudumu mashuleni, kahudumu Mungu akata, yani akafundisha neno watu vijana wakamsikiliza wakachangamka, ila anataka tu kuomba, kaambiwa muda umeisha, kengele kagonga. Alipotoka nasikia mzimu, nafanyaje? Akasema sasa naelewa. Kaenda kwenye ardhi ya pale kabla hajatoka, sikia ewe ardhi, nisimamaye hapa leo, asipite mtu yeyote juu ya hii ardhi akiwa na nguvu za giza, na zikaendelea kuwepo. Moto wa Mungu na uachilia, kila atakayepita hapa kutana na nguvu ya moto. Akaondoka. Alipotoka, kabla hata hajapata usafiri apande aondoke, wanafunzi wamemkimbilia, wanamwambia mtumishi, kule shuleni balaa, walioko ndani wameng'ang'ania ndani hawatoki nje, walioko nje wanaanguka ovyo ovyo, walimu wanaanguka, yani wanaopita njia nao wanaanguka kwenye eneo hilo, yani kuna moto usio wa kawaida unatembea pale. Mkuu ametutuma, njoo karekebishe mambo. Walioupindua ulimwengu wamefika mpaka na shuleni. Tukende mashuleni tufanye mapinduzi huko, kuna maroho yako huko. Alipofika anajua aliwashia wapi, anajua mahali pa kuzimia. Ametoka akamwambia, ewe ardhi, naam, waachia watu wote na uhuru natangaza juu yako, juu ya watu hawa. Amen. Kimya. Katoka. Mkuu akamwambia, hey, sasa inakuwaje? Naomba Jumatatu nasitisha masomo, mimi ndio mkuu wa shule. Siku 5 nzima za semina na kuombea hii shule. Haijalishi dini gani, lazima Mungu aonekane. Huyo Mungu wako ndio tunamhitaji hapa. Kuna maeneo ambayo falme za giza zimeshikilia. Toto hapa matokeo mazuri. Kuna falme zimeshikilia pale. Twende haraka kidogo. Kila kitu unachokitumia kitamkie neno la kukitakasa. Kila kitu unachokitumia kitamkie neno la kukitakasa. Neno la kukitakasa mkato, ili iwapo kuna nguvu ya kiti cha enzi ya kishetani hapo ianguke. Ili iwapo kuna nguvu ya kiti cha enzi cha shetani hapo kianguke. Tamka, takasa. Tamka, takasa. Tulikuwa na mtumishi mmoja sehemu kwa tunafanya huduma. Tukianza kuomba jioni, anaanza kutakasa familia yake. Natakasa ng'ombe wangu wote, natakasa wanangu wote, nyumba nzima naitakasa. Sikuwa naelewa. Nilipokuja kupata ufunuo huu wa hili somo nikaelewa, oh, alikuwa anatakasa kama iwapo kuna kitu kimejiingiza katika pita pita huko kiweze kuachia wale watu. Leo nataka tufanye maombi Bwana ya kututakasa, kutakasa kazi zetu, maeneo yetu, kila eneo, kila kitu ambacho tunakitumia, tunataka leo tutangaze utakaso. Si kila zawadi unayoipokea ni vizuri kabla ya kuitumia uitamkie neno la kuitakasa. Kila zawadi unayoipokea ni vizuri kabla ya kuitumia uitamkie neno la kuitakasa. Uitamkie neno la kuitakasa. Uitamkie neno la kuitakasa. Pia kuifanya iwe baraka kwako na kwa mtoaji. Kuifanya iwe baraka kwako na kwa mtoaji. Unapotamka maana yake unatakasa, lakini pia unaifanya kuwa baraka kwako na kwa mtoaji. Kama kuna kiti cha adui cha kimebeba ile zawadi, utaifurahia. Unafungulia kuifurahia ile zawadi ambayo umeipokea au umepewa. Kila zawadi unayoipokea ni vizuri kabla ya kuitumia uitamkie neno la kuitakasa, pia kuifanya hiyo baraka kwako na kwa mtoaji. Kwenye mabano andika hivi, kwenye mabano, mfano zawadi za birthday, mkato, harusi, tuzo maalum na kadhalika. Mfano mkato, zawadi za birthday, mkato, harusi, mkato, tuzo maalum na kadhalika. Usije ukafurahia tuzo ukafikiri sababu tuzo. Inawezekana watu wale ambao wanakupatia ile tuzo kuna ajenda nyingine mbaya. Ukiipokea tu unaanza kubeba matatizo. Usiishie tu hivyo kufurahia. Mwaka fulani tukawa tunasoma digrii ya theolojia.
Tukaletewa kuvaa yale majoho. Tulipoletewa sasa kama mimi naifahamu. Nikasema kuna na haya majoho wanavaa hata wapagani na wachawi wanavaa. Ikiwa mchawi amevaa na mimi sasa ndio gani nitakuwa juu? Kwa sababu kila kitu nyuma yake na roho. Nikasema hapana. Nikashika natakasa ili joho. Kama kuna ajenda yoyote ya mtu fulani alivaa akaiacha hapa, naiharibu. Ajenda hiyo Yesu Kristo hapa. Yesu Kristo, damu yako itakase hapa. Alafu nikavaa. Kuna wengine anaweza akavaa joho, kesho yake mgonjwa, baadaye anafariki. Kumbe lile joho lina roho ya mauti ndani yake. Kiti kimekaa kwa ajili ya kusababisha mauti. Na watu wengine akishamaliza tu operation, ameshamaliza kuoperate, amemaliza, anakutana na mauti. Nimesoma, mmemsomesha. Kumbe joho linaweza likabeba pia kiti cha adui kutangaza mwisho wako usio na hatima zaidi ya hapo. Mungu atusaidie. Kuna wengine hapa, wangapi mmefunga ndoa mkapewa zawadi? Si ngoja niseme, kuna watu wengi hawajui. Tuko wengi na mimi nikiwepo na wengine. Haya. Kila zawadi unayopewa kwenye harusi nyingi zina matatizo kubwa. Mtu akiwa ni adui yako anataka kumaliza, hapo ndio sehemu sahihi. Maana yake hutahoji unanileteaje zawadi. Atakuletea mpaka mchana. Wewe sio utasahau. Unamfurahia mume wako, mke wako, utasahau kila kitu. Ndiye anapitia humo shetani. Tusikose kuzijua hila zake, fikra zake. Mahali msemapo kuna amani ndio uharibifu unatokea. Mahali msemapo kuna amani, nimeoa, nimeolewa, uharibifu unatokea. Wanawake wengi sana mnapata shida hasa kwenye ujauzito wa kwanza. Nimefanya utafiti mara nyingi, nimeona hiyo kitu kupitia zawadi. Naombea mtu mapepo anambia tulikamata kupitia zawadi. Tunaagana naye kupitia zawadi. Alikataa asiolewe na fulani, alafu akala vitu vyake vingi, tumemkamata. Sasa kwa sababu ulikula vitu vyako, ile agano linasimama. Ulikula vitu. Kuna mambo pokea pokea, unachukua vitu vya watu pokea pokea. Kuna kina pokea pokea hapa. Wachumba wangapi? 6. Kila mtu ameshapokea vya kutosha. Sasa kuna mwingine hajasimama vizuri na Yesu, hakuachi hivi hivi. Anakutafutia la kutafutia. Anakungojea ngoja uolewe na huyo. Anakufanya unavyotaka. Nakuletea zawadi, akuchekea, akukumbatia, akufurahia. Akishaitupia asema asante Mungu, nimeshafanikisha ajenda yangu. Alafu ninyi mnaenda honeymoon ndio kwenye uwanja. Sasa naomba nitoe ushauri mzuri sana. Ushauri mzuri sana ni ambao unategemea kuolewa. Wakati msajili anamaliza kufunga ndoa, kazi nyingine kubwa ambayo huwa nayo, kwanza lazima ukumbini awepo. Baada ya zawadi zile kutolewa, mwishoni pale namaliza, MC amkaribishe, aombe maombi maalum kwa ajili ya zile zawadi, atamke neno la kikuhani la kutakasa na kubariki wale ambao wametoa. Mimi ningependa huu ukawa ni msimamo wa kanisa yetu kabisa, kwa sababu kuna siri za uharibifu nyingi zinajipitisha wakati mwingine huko ndani yake kabisa. Wangapi mnasema ni kweli, inawezekana kabisa kweli? Sasa wakati mwingine mnawachagua hao ma best man wenu ambao anaenda kuwasimamia, hata hana hata ufahamu wa mambo ya kiroho, hana. Yaani limungu fulani tu hivi. Umelichukua hapo unasema fulani anatakiwa awe na uwezo mkubwa wa rohoni kucontrol uwezo wako wewe. Ndio maana yake. Usichukue mtu yoyote. Nilimchukua Yusto Onesimo. Yusto Onesimo anafahamika. Na mke wake wote ni wachungaji wale. Wanaelewa vizuri. Lazima zawadi itamkiwe neno. Isipotamkiwa wafa. Tunakuangalia hivyo. Inawezekana ndio ikawa ndio ukashikiliwa usizae hapo. Leo lazima tuyavunje hayo maagano kama yapo. Wengine mmepokea pokea vitu, huolewi mpaka leo. Mchumba ulikwambia ukapokea vitu. Mimi ningeshauri jambo zuri tu. Ni vizuri wakati mwingine hii pokea pokea ukamwambia vitunze nitunzie na kuja. Utavikuta tu. Vinunue viweke. Ni wepesi. Unajua hela ya mboga nyumbani hamna. Unaanza kumwambia mchumba wako hivi. Likiwa limeanguka vizuri anatoa. Baada ya hapo ukija kumwacha anaingia ghadhabu. Sasa huyu ngoja nitamfundisha.
Anaingia hasira. Nilitatua jambo moja, kijana mmoja ameenda kwa mganga kutaka kumuua yule binti. Sasa lazima nimuue mtumishi. Namuua. Mimi hata wokovu yani nitaacha kwa muda kwa sababu yake nimuue. Amekuwa vitu vyangu vingi. Kwanza nilimsomesha. Alikuwa form 4 0. Alizidi mtihani. Kaenda form 5, 6, kaanza chuo. Alipoanza tu chuo, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu kamaliza hivi. Kaniacha kaikuta mwingine amefunga ndoa. Huyu lazima nimchinje. Lazima nimchinje. Yesu nisaidie nimchinje. Acha ujinga. Lakini anaelezea hisia zake. Wengi mmeshakuwa hivyo, alafu mna viuchumba vya rejareja huko pembeni. Kama ni mchumba, mimi nafikiri kanuni ziko wazi mpaka hata huku labda. Kanuni ziko wazi, msio na chumba za pembeni ambazo mambo yakikataa zinawaletea shida. Uchumba ufahamike, mlelewe. Mkilelewa kama kuna tatizo anayewalea, kama ni mchungaji, mchungaji atajua nani awalee, atawasaidia hapo. Lakini si mnaumizana huko, na wakati mwingine mnataka kuchinjana kwa jina la Yesu, wakati haiwezekani. Nataka mchinjane. Binti mmoja akaniambia, mtumishi, nilikuwa nimeenda kule Katavi kwa Askofu Bumela pale. Nikahubiri kijana majeruhi, hilo somo moja hatari sana hilo somo. Alisema watu walilia. Nimeanza na saa 12 mpaka saa 3. Binti mmoja analia, sasa sitoki hapa. Dhambi ambayo nimefanya imetosha. Nitieni mtumishi, nikaenda. Naomba mtumishi kwanza. Mtumishi baadaye tukaongea, analia, nambembeleza. Anasema nimekutana na wachumba zaidi hata ya 10. Kila mchumba nilitembea naye. Alafu ni mwimbaji wa kwaya kanisani. Na Yesu Mungu alishanikataa. Nimefanya uchafu. Ananiambia hata kwa mwezi, sidhani kama mwezi unapita. Sijaanguka. Yupo kanisani. Naimba kwaya. Aisha ni waimbaji wa chunguzaneni. Ni waimbaji nyinyi, unajua kuna wachafu wetu huko. Wasafi wapo, lakini kuna machafu pia. Wale wasafi mimi sina shida nao, ila wachafu hapana. Utanichukia tu mchafu. Na ukileta za kuleta na kurekebishia roho, kichwa chini miguu juu. Tuliwahi kuomba kanisani fulani, tunaondoa wazinzi madhabahuni. Haikupita muda pia anahubiri hubiri nini? Niliposikia nikasema huyu ngoja nimvalie. Nikaamka usiku kwenye kanisa fulani. Nimevaa kama jezi ya mpira. Na natembea kwa mwembe fulani, nasema ngoja nikashughulike. Usingizi hujapesa Mungu. Ardhi hii asikanyage yeyote mwenye kiti cha enzi cha shetani. Asiimbe yeyote hapa. Ikiwa Mungu umeniita, ikiwa Mungu una nguvu, neno hili uliruhusu litende kazi hapa. Mimi nitaondoka, neno hili lisiondoke, na wewe Mungu usiondoke hapa. Walio wako wainue sana, wasio wako washushe sana. Nikasema amina. Hebu sema na wewe amina. Wengine wakasema hamna. Nikamaliza nikaondoka. Nilipoondoka ikupita wiki, katokea. Nimeenda TAG Gunga nikafundisha ujumbe mmoja wa Mungu kumtengeneza mtu kabla ya kumtumia. Operation ilipita. Nikasema pale madhabahuni, Mungu akaniambia sema kwamba ni baada ya mwezi mmoja mambo yataanza kutokea hapa na Mungu atakuza hili kanisa, sio viwango vya kawaida. Nikaondoka. Nilipoondoka nimerudi mara tatu nafikiri kwa mwaka kwenye kanisa kufanya huduma. Yaani nilikuta madhihirisho, yule askofu ananiambia, mtumishi, madhihirisho yaliyopo hapa ni hatari. Mpaka sasa hivi ninavyosema, mpaka sasa hivi. Mara mwisho nimeenda tarehe 28 mwezi wa 12. Hii ni hatari, moto ulioko pale ni hatari, sio kawaida. Kanisa moja nimeenda, kwa nini nawaambia ninyi waimbaji? Nimeenda kanisa moja mahali fulani, sitaki nikutaje. Nimekuta mwalimu wa kwaya anayesimamia kwaya ni mzinzi aliye kubuhu, mzinzi wa hali ya juu, na ndiye anatumainiwa kweli. Moyoni hakosa kibali. Nikahudumu, nilipohudumu ujumbe fulani wa nguvu kubwa sana, nikawa nimeondoka. Nilipoondoka huko nyuma, alikuwa ametembea na dada mmoja akamzalisha, na yeye ana mke, na kumbe hajazaa naye mtoto huyo tu, watoto watatu wote amezaa nao, na huyo dada na mke, mme. Yaani akizaa kwa mme wake anazaa na kwa huyu wa pembeni, na wanaimba kwaya wote watoto hao. Maana yake wazungumzia almost miaka 7 6, Na yuko madhabahuni anafanya huduma. Yale maombi yalimng'oa, yalimng'oa, yalimng'oa. Na yule dada akisimama kuimba, aisee, sijaona ana sauti. Aso, acha. Yaani akianza kuabudiisha mtalala chini. Alo, hata wewe ukimsikia utaniunga mkono. Ni balaa. Ni wachache mno wenye sauti hizo. Akipanda anapanda kweli kweli. Akiweka wimbi, akishuka sauti ile nzito, ni balaa, mnainuka wote. Lakini mzinzi wa kutosha yuko kwenye kwaya, haiko kwaya, yuko kwenye praise and worship. Mahali popote kwenye kiti cha enzi cha adui, yaani pasipokuwa na moto, lazima shetani atamiliki tu, hata kama iweje. Hatishiwi sauti, hatishiwi ufundi wa kusimama. Shetani anatishiwa na ule moto ulioko hapo. Full stop. Nyingine ni mbwembwe tu, hata yeye anazifahamu, hata yeye angezifanya, hata hapa duniani unafanya moto. Sasa baada ya hapo, pale kanisani wanaogopa, hata ukienda wanaogopa sana, wanaogopa sana. Nikifika pale wanaogopa sana, ndio kuogopa, wanaogopa kweli. Sema leo atasema kingine nini? Kama kiko na taarifa atakisema tu, atakisema tu. Na wewe kama unakaa kanisani unafanya miaka yote, kuna kakiti juu yako wewe, unaharibu hata pumzi. Unajua kuna watu ambao wanamtumikia Mungu kwa moyo sana sana, wanajitoa na Mungu anawajua. Lakini kuna wengine waharibifu tu, waharibifu tu. Hata akisikia ujumbe umehubiriwa anasema na hubiri nini? Kuna mtu amekuja hata atuhubirie. Ukimsikia huyo mtu jua sio mzima. Sio mzima. Kama ni mzima angenyamaza, amshukuru Mungu. Anaongea nini? Maana yake ameshapigwa. Unajua mtu akipigwa hata kufa, sio kidogo anarusha miguu. Huyu anarusha miguu, huyu ni maiti. Mtingishe jirani yako, mwambie wewe ni maiti au? Andika alama ya nyota hapo, tumalizie ujumbe tukaombe. Andika hivi: zawadi unayoipokea, alama ya nyota, zawadi unayoipokea inaweza kukuingiza kwenye agano hatarishi. Zawadi unayoipokea inaweza kukuingiza kwenye agano hatarishi. Kwenye agano hatarishi, mkato, pasipo hata wewe kuridhia. Pasipo hata wewe kuridhia. Narudia tena. Naomba andika haraka haraka kidogo. Zawadi unayoipokea inaweza kukuingiza kwenye agano hatarishi pasipo hata wewe kuridhia. Mkato. Iwapo hujui kanuni ya kiroho baada ya kuipokea. Iwapo hujui kanuni ya kiroho baada ya kuipokea. Sio kwamba watu wasikupe zawadi, wakupe, lakini ujue kanuni ya kiroho baada ya kuipokea ni nini ufanye. Sasa wengi hamjui, mnapokea na furahia. Hujui kanuni nini? Kwa hiyo zawadi inaweza ikawa na ajenda mbaya ndani yake, ni kitu chenye kiti cha enzi cha adui. Bwana tusaidie. Hapo wengine mmeingia kwenye majaribu ya kujaribiwa na shetani, kwenda kuazima chumvi. Yaani 500 lazima ukazime kwa jirani. Jamani, tuacheni basi huu uharibifu wa namna hiyo. Chumvi ya 500 kwa jirani ya kuazima. Bado kuna watu wanazimaga chumvi. Iwapo hujui kanuni ya kiroho baada ya kuipokea. D. Katika zawadi unaweza kupandiwa tabia fulani ama hali fulani. Katika zawadi unaweza kupandiwa tabia fulani ama hali fulani. Unaweza kupandiwa tabia fulani ama hali fulani isiyo nzuri inayokupelekea kuharibikiwa. Isiyo nzuri inayokupelekea kuharibikiwa kupitia zawadi. Kupitia zawadi. Kupitia zawadi. Katika zawadi unaweza kupandiwa tabia fulani ama hali fulani isiyo nzuri inayokupelekea kuharibikiwa. Chini yake alama ya nyota, sentensi ifuatayo, endelea kuandika. Zawadi inaweza kuwa mlango wa shetani kuua akili yako.
Kuua akili zako. Zawadi inaweza kuwa mlango wa shetani kuua akili zako. Kuua akili zako. Kuua akili zako, mkato maono yako ama maendeleo yako. Kuua akili zako, mkato maono yako ama maendeleo yako. Zawadi. Wengi vitu vyenu vimekufa, mlipokea pokea vitu. Mlipokea pokea vitu. Vinaua. Zawadi inaweza kuwa mlango wa shetani kuua akili zako, mkato maono yako ama maendeleo yako na kadhalika. Kabisa. Kuna wengine mko hapo mlipo, zawadi, vitu mlivyovipokea vimewamaliza. Ulipokea nini? Kimetoka wapi? Huyo aliyekupa ajenda yake ilikuwa nini kwenye hicho zawadi? Kwenye hiyo zawadi ajenda yake ilikuwa nini? Wewe unapokea tu. Ukisoma Mithali 15:27, Mithali 15:27 inasema atamanie faida huifadhaisha nyumba yake mwenyewe. Atamanie faida huifadhaisha nyumba yake mwenyewe. Faida inayosema hapa sio ile ya biashara. Maana yake ni kwamba kupata vya bure usivyovigharimikia. Kupata cha bure kama faida kwako. Kupata cha bure kama faida kwako usiokigharimikia. Atamanie faida huifadhaisha nyumba yake mwenyewe, mkato. Bali achukiaye zawadi ataishi. Bali achukiaye zawadi ataishi. Mtu ambaye akipata, anamaanisha kwamba mtu ambaye hata akipokea zawadi lazima ajihoji. Lazima ajihoji kuna nini? Usifurahie sana mpaka ukazibwa masikio. Watoto wetu wengi wameingia kwenye mtego huu. Wamekutana na marafiki wenye nia ovu, wakanyonywa ufahamu wao kupitia vitu walivyopokea. Na hii ndio shida mabinti wengi, wengi mnakuwa na mapepo na roho chafu. Kuna vitu mnapokea. Mnapokea kwa kina Hassan, kwa kina Ali na kadhalika. Siku moja binti mmoja ananiambia, mtumishi, naomba uniombee na mchumba wangu. Vipi? Mchumba wangu msabato, nitakuambia vipi? Nitakutandika, sio kukuombea. Nikamwambia, tangu lini Upentekoste wa dini hii ninaofahamu mimi tunafungamana na huo upande huo? Tangu lini? Tangu lini? Kwa hivyo unajua ufahamu, wakishanyonya ufahamu, likiti limekaa hapa. Akichumbiwa mwingine anambia, mtumishi, nimepata mchumba. Yaani nitambadilisha. Wewe unambadilisha, wewe ni Yesu. Wewe ni Yesu. Huyo anayeongea ni roporopo tu hivi. Huyo anayeongea kitu kimekaa juu yake, kina mcontrol. Atuletee ukitikiti wa shetani hapa. Tukuangalie angalie tu. Hapana, lazima tukunyooshe. Wewe umepindana. Siku moja Yesu alikutana na mtu amepindana tangu kuzaliwa. Yawezekana wewe umepindana, toka kwenye familia yenu umepindana. Lazima tukunyoshe. Lazima tukunyoshe. Kuna marafiki mnakutana nao huko wana maviti ya enzi. Anakudhubuni. Kwa nini nakupa? Akili yako kama fyatu hujielewi. Nisema acha hiyo, anionea wivu. Wewe acha ujinga. Hatukuipitia njia hiyo. Tulifanikiwa kwa njia sahihi, sio kwa njia ya ovyo. Unanisikia binti? Unanisikia kijana? Hatufanikiwi kwa njia ya ovyo. Tunafanikiwa kwa njia ya uzima. Yesu Kristo ni njia ya kweli na uzima. Hatuwezi kwenda kienyeji kienyeji tu kusema ni kanisa. Hapana, kanisa lina utaratibu wake. Tulieni mabinti, sawa sawa. Tulieni, tulieni, tunza mwili wako, kupe heshima. Usijiachie tu kama bidhaa fulani iliyooza ambaye hata ikiwa kwenye mfuko inanuka tu. Kwa sababu imeoza, wewe umeoza. Usijiachie ovyo ovyo kwa bei rahisi, unaingilika. Kila mtu anakupa vitu, unapewa pewa vitu. Hata hii kuazimana nguo, mimi sio rahisi. Hii t-shirt yako ni ya 75. Hata kama umeokoka mimi siwezi kuzima. Kwanza naogopa hata nguo mtu nimpe ya kwangu ambayo mimi naogopa, si kwa naogopa. Kwa mdogo wangu mmoja katika babake nikamwambia chagua tu unazoziona wewe uko chagua. Kama unaona sikia hivyo, lakini sio mimi. Maana najua hata hivi vitambaa vya hizi nguo tunavishona hivi. Huko vinakotoka na wanaoviuza ni kina nani? Sio kwa mwanzo hapa wengi kina nani wanaziuza? Jamani, si mniambie, mbona vingine mmevivaa alafu mnanyamazia? Mbona mwana wa Jamani kweli. Mnawafahamu hao watu walivyo? Kila wiki kutoa sadaka ya kafara kila wiki. Hata hizo wametolea, tumevaa, lakini tofauti yake kabla ya kuvaa mchakato unafanyika. Takasa, nenea neno. Hii kitenge umenunulia wapi? Mjini wapi? Mbinguni wapi? Yerusalemu nao ni mbinguni, ni mji tu. Mji wa mwingine, mji wa Yuda, sema tu mjini. Bwana asifiwe. Jamani, vitu vya kupewa vina agenda zake mbaya. Kuna watu mna biashara huko, umepewa flame ya biashara, sawa sawa. Aliyeondoka alitamka maneno kwenye hiyo flame, wewe ukaja ukaingia. Kinachokutesa ni yale maneno, ile agano ambalo lililopo pale. Na usipoliangusha utaondoka tu. Utaondoka tu. Wewe jikata kama umeokoka Roho Mtakatifu leo umejazwa, utaondoka. Shughulikia lile agano lianguke. Wengine mkishahamia nyumba fulani, mmekaa hiyo nyumba. Wakati mnakaa nyumba za kupanga. Nyosha kabisa juu. Kwa jina la Yesu nawapisha mwaka huu mgue na kwenu. Hizo nyumba ni mbaya sana. Nyumba ya kupanga yoyote huna mamlaka nayo kiroho. Mwenye mamlaka ni yule ambaye ni halali. Na hao wengine wanaotoa ili apate wateja wakuja kwenye hizo nyumba, na wewe amekupatamo, alitoa sadaka, ndio maana wewe ukaenda. Maana na bila sadaka aliyoitoa inakumiliki mpaka wewe. Akiamua leo mguu pande, mguu nyuma, nyuma tena, nyuma tena. Sasa sijui utafanyaje hapo, mimi sijui. Hizo nyumba ni vitu viko pale, unakaa pale, likiti liko pale, na mwenyewe ana uhalali wa kuiweka kwa sadaka ametoa. Wewe upo, hata sadaka yako kanisani yenyewe ni dhaifu, shilingi 500. Kwanza kutoa 500 uache ni laana. Usilete 500 kanisani. Mama yako unaweza kumpelekea shilingi 500. Mama yako utampelekea 500. Bwana asifiwe. Mbona mnanyea? Baba yako utampelekea 500. Kwa Mungu ndio peleke 500. Acheni kumrahisisha Mungu kiasi hicho. Napitia hapo, nilikuwa napita tu hapo. Sadaka wenzako wanatoa, wewe unakaa kienyeji kienyeji. Hata kumtumia Mungu kujitoa uelewi. Upo upo tu. Mshirika wa jina wa Jumapili. Mara mchelewaje kuja saa 4, bado imeanza saa 2. Yeye anakuja saa 4. Wewe na umekaa pale kile kitu nakwambia leo nenda saa 5:30. Wanafunga ili mfunge wote uondoke. Na kweli unachelewa. Unajua wengine askofu wachelewa ibada kutokana na jinsi makazi walioko pale wanapokaa. Haiwaruhusu kwenda ibadani kwa. Mgeukie huyo aliyeko hapo, mwambie wewe unawahi ibada. Wako wengi tu. Ukimwona amenuna amepigwa na jiwe, sawa sawa. Mazingira yanakuzuia, adui hataki. Oh, muda wangu umeisha. Mtoto wa kike epuka kupokea vitu. Zawadi huwa inanyonya nguvu ya kupinga asemacho mtoa zawadi. Lililoko kwa mtoa zawadi. Mabinti wengi natamani ningeongea na vijana wa si wapo. Tuwahi kuja mkesha fulani hapa nikaongea nao. Vijana wapi mnyosha mkono? Hawapo vijana, nafikiri hawapo. Wameenda likizo. Wapo kile kiti pengine kinawazuia wasinyoshe. Kuna mawili, wameenda likizo au kiti kinawazuia wasinyoshe. Vijana wapo wanyoshe. Hata kama umeshakuwa umezeeka, si unyoshe tu. Kwa nini nimekwambia uzeeke? Nyosha tu. Unajua, ngoja niwaambie, nyosha, usishushe, sijasema ushushe. Kiti kinakwambia shusha sasa. Vijana wengi kile kiti kinawaendesha. Kinawaendesha. Kinawaendesha kinavyotaka. Ukiona ameshusha kiti kinamwendesha. Mimi sijasema ashushe. Wengi hapa mlipo, na naomba leo shemasi nikusanyie simu zote sasa hivi za hawa vijana. Fanya haraka. Naona kimebumba ndani yako. Maana kwenye zile simu kuna siri nyingi na chafu chafu tu. Yaani hizo simu kuna kiti pia. Hizi simu hizi, na mimi nayo nyingine ile pale. Hizi ni kiti. Kwenye simu ni kiti kinakaa hapa. Mwingine kwenye simu kanisani yuko achati tu. Chati anaangalia, sasa hivi yuko anaangalia nani? Anaangalia matokeo, si ya nini, anaangalia mpira. Yuko hapa amekaa kiti. Kina control, acha kusikiliza sasa hizi. Kiti. Hii simu usipoitumia vizuri. Hii simu yangu mimi na vitu vingi humu ndani sana. Vya rohoni vingi sana. Hasa ile ndogo ikiibiwa ile nina masomo zaidi ya 700 hiyo simu. Zaidi ya 700. Ili ya juu zaidi muda mrefu masomo machache ile.
Anaitunza kuliko ile. Vitu vingi viko huko ndani. Nimejaza hayo, vitu vingi nimejaza huko. Utakuta tu matangazo labda mikutano si nini, vingine hata si message za kutia mtu moyo na kadhalika. Lakini wengine unakuta uchafu umejaa huko. Kwa uchafu huo huwezi kuona Mungu. Nimenyamaza kwa sababu nimeshapigwa na jua sawa sawa. Namalizia tu tukaombe. Wakati unafurahia kupokea zawadi, usiache kuchungulia nyuma ya zawadi. Huwa kuna sababu ya wewe kupewa hiyo zawadi. Inaweza kuwa ni hongo, hadaa na kadhalika. Wakati unafurahia kupokea zawadi, usiache kuchungulia nyuma ya zawadi. Maana huwa kuna sababu ya wewe kupewa hiyo zawadi. Ufurahie tu. Ndakuletea vitu na furahi. Juzi nilikuwa sehemu fulani kule Kikwa, tukapewa mahindi na vitu vingine nikapewa. Kabla hata ya yote nikamtamkia huko huko kwenye ardhi hiyo, nikatamkia neno. Fika nyumbani pia nikatamkia. Ndio kanuni yangu siku zote. Hata kama ni nani. Huwezi kujua dereva wa gari. Kuna watu wengi nasikia rohoni vitu vyenu vimeharibiwa kupitia vitu mnavyovitumia mara kwa mara. Vyakula. Vyakula. Mmeshikiliwa kwenye vyakula. Mmeshikiliwa kwenye nyumba zenu mnazoishi, kwenye kazi zenu mnazofanya, mmeshikiliwa. Na leo tumwambie Bwana, Bwana, nataka tunaomba maombi ya kufanya utakaso, utashangaa. Utaanza kusikia amani ambayo hujawahi kuisikia. Utaanza kuona ndani yako nashuhudia vitu vinaanguka. Utaanza kuota njozi ya vitu vina kama jengo fulani linabomoka, kama kitu fulani kumbe ni ile hali ya adui iliyokufunga inaanza kukuachia, inaanza kukuachia, inaanza kuondoka. Atusaidie Yesu. Kesho tutazungumza eneo lingine, nalo ni eneo hatarishi sana. Tutazungumza kesho, pengine na Jumamosi. Nitaishia maeneo haya tu kwa sababu ya somo refu kidogo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mwenye swali? Sema mbona haulizi maswali? Kuna mwenye swali? Kuna mwenye swali? Yu mwema, yu mwema Yesu. Yu mwema, yu mwema Yesu.